Ya Wasafi walini invite as an artist, wakaniambia kuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo mimi kama msanii ambaye pia nimeona ni nafasi yangu mimi kuweza kushiriki. Kwa hiyo ilikuwa ni idea nilipewa, nikasema acha nifanyie kazi. Yeah.
Idea ilikupa nani, Diamond Platnumz ama uongozi wa Wasafi wenyewe?
Uongozi wa Wasafi wakishirikiana na Diamond. Yeah.
Kitu gani ambacho umekifanya mle na kinakutambulisha kabisa kwamba Belle 9 umeua kweli kweli mle kwenye ile ngoma?
Of course sio kuua, ni kushiriki jinsi ambavyo nimeshiriki vizuri na verse yangu imefungua. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu kuona kwamba tumefanya wengi, lakini verse yangu imeanzisha wimbo. Kwa hiyo kwangu mimi nime feel so proud, nimejisikia vizuri na nimeheshimu kumbe kile ambacho nimekifanya kime reflect vizuri sana. Yeah.
Mashabiki wanakuambia hii ngoma ya Superwoman ndio imekuamsha Belle 9 kwa sababu upo kimya sana kwenye game ya Bongo Flava. Unaweza ukatuweka wazi mzee, au wanazingua ama ikoje?
Of course huwezi kukataa maoni ya watu, na of course kweli impact ni kubwa, na mimi kweli nina project zangu, lakini kiukweli hii imekuja na matokeo mengine mazuri sana. Yeah, sana sana.
Sasa kwenye Superwoman ya leo, mzee baba, wanawake kitu gani ambacho labda kifanyike kwa siku hii ya leo na kikabadilishe maisha yao, kwa sababu muda mwingi wamekuwa wakilialia kweli tunanyanyaswa.
Kikubwa mi nadhani message ziko kila sehemu, na mimi hata nikisema sidhani kama nitakuwa mtu wa kwanza au wa mwisho. Of course wanawake ni zawadi, wanawake ni maua, wanawake ni watu ambao ni muhimu sana katika mchango wa jamii. Kuanzia sisi wasanii, watu wa kawaida, popote pale duniani. Kwa hiyo nadhani cha kufanya wanakitambua. Even me, mama yangu alikuwa anajua mimi ni nani kabla sijawa mimi. Kwa hiyo nadhani wajibu wao wanawake wengi wanautambua. Kikubwa ni kuwa support na kuwapa moyo na kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya na wanatakiwa wafanye na wanatakiwa waaminishe watu wengine pia duniani kwamba wao ni kina mama ambao wako strong sana. Yeah.
Baada ya project ya Superwoman, labda tutegemee project kwako hivi karibuni.
Yeah, ngoma ziko nyingi, nimefanya audios, nimefanya videos. Nadhani baada ya hapa ni kurelease tu muziki ambayo iko tayari, nimeshaiandaa. Yeah.
Inasemekana kwamba huwa unaangalia upepo namna ya kuachia nyimbo.
Hapana, mimi sio wa hivyo. Mimi huwa najiamini, nikiamua kufanya kitu nafanya, huwa siangalii watu wanafanya nini au watu wanaangalia nini. Yeah.
Kwa labda anauliza labda ikitokea siku labda nani Wasafi wanakuhitaji, utaingia utasaini mkataba ama
Of course yao ni makubaliano yetu mimi na wao. Kwa hiyo in case ikitokea mimi siwezi ignore kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na pia mimi nina experience kwenye muziki na najua nini nahitaji, na kwa kampuni kubwa kama hiyo siwezi kuignore. Yeah.
Ukiangalia Belle 9 wa Sumu ya Penzi na Belle 9 wa sasa, kama kuna vitu viwili tofauti kidogo, kwa nini?
Mimi nadhani hata wewe kipindi natoa wimbo haukuwa hivi kama ulivyo sasa hivi.
Muziki sasa hivi umetawaliwa na vijembe vingi sana. Belle 9 unaweza ikoje, labda tuweke sawa kuhusu labda mambo mawili kidogo.
Kwangu mimi sidhani kama uliwahi kusikia nimerusha kijembe chochote kwa mtu au mtu amerusha kwangu. Kwa hiyo siwezi kuongelea kitu ambacho mimi labda sishiriki kukifanya. Mimi nafanya muziki mzuri tu kwa ajili ya watu. Yeah.
labda unadhani kiki inaweka, yani kiki ina push muziki ama inarudisha chini?
Inasaidia kwa sababu watu wanasikia muziki, watu wanasikia vitu vingi, lakini finally kiki ina nafasi yake.
Bwana dada, mambo vipi?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.